Ya leo itaongelea kuhusu sadaqa na itagusia upande wa tauba. Wapendwa Waislamu, tunapaswa kusoma juu ya nyimati za zamani ili kujifunza kutokana nayo. Tunazisikia hadithi nyingine zinazohusu watu waadilifu na maisha mazuri ambayo waliishi, jinsi walivyokuwa muhimu na wenye faida kwa jamii zao, na jinsi Mwenyezi Mungu alivyowazawadia katika ulimwengu huu, kwa jinsi tunavyowakumbuka na kuzungumza juu yao, na thawabu kubwa inaongojea huko Janna insha Allah. Alafu kuna hadithi za wale waliotenda vibaya na kueneza ufisadi duniani, jinsi walivyokosea na kuumiza viumbe wa Mwenyezi Mungu, na mwisho wao ukawa wa kufedhehesha, mbali na yale yanayowasubiri huko akhera. Kuna hadithi ambazo tunasikia au kusoma juu yake zisizo kweli kwa 100% kila wakati. Hadithi hizi zimesimuliwa kwetu kulingana na mwelekeo wa msimulizi. Ikiwa mtu anayesimulia hadithi ni mtu ambaye anapenda uhalifu au kutenda makosa, basi ataelezea watu wanaofanya uovu na ufisadi duniani kama kwamba ni mashujaa au watu wa kupendwa. Atamwelezea yule muovu kama malaika ambaye hakufanya kosa lolote. Na ikiwa mtu anayesimulia hadithi ni mtu anayemchukia mtu anayehusika, watawaelezea kwa ubaya kwa kila njia, hata kama hawakuwa hivyo. Kwa hivyo, ikiwa tunataka kusoma hadithi na kupata mafunzo kutoka kwao, basi hakuna hadithi ambazo ni za kweli zaidi kuliko zile zilizotajwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Qur'an ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo halina uongo ndani yake, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kila kitu, wazi au siri, na hakuna kitu kinachofichika kwake. Yeye Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran, sisi tunakusimulia ewe nabii visa vizuri kabisa kwa kukufunulia kitabu hichi, na kabla ya haya ulikuwa umeghafilika nayo, huyajui haya wala mawaidha yaliyomo ndani yake na aya zake zilizo wazi. Wapenda Waislamu, leo tutazungumzia juu ya moja ya hadithi hizi zilizotajwa kwenye Qur'an. Hata hivyo, ni lazima tukumbuke kwamba sababu ya Mwenyezi Mungu kutaja hadithi hizi ni kwamba tuchukue mafunzo kutoka kwao. Hadithi hii inawahusu watu wengine ambao walikuwa na shamba iliyopandwa mizabibu. Hadithi yao imetajwa katika Suratul Qalam kuanzia aya ya 17. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu layasrimunnaha musbihin, hakika tumewajaribu hawa kama tulivyowajaribu wale wenye shamba walipoapa kwamba watavuna mazao yao pale kutakapofika asubuhi. Hadi kauli yake aliyetukuka, asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun, asa Mola wetu mlezi akatubadilishia lilio bora kuliko hili, hakika sisi ni wenye kurejea kwa Mola wetu mlezi. Kwa hivyo ni hadithi ipi hii? Ni hadithi ipi hiyo ya wenye shamba? Ibn Abbas alisema juu ya aya hizi, kulikuwa na mtu mwadilifu ambaye aliishi katika kijiji huko Yemen. Alikuwa na shamba la miti ya zabibu. Mtu huyu alikuwa mkarimu sana na akiwasaidia maskini na wahitaji. Ilikuwa tabia yake kuwa kila mwaka wakati wa mavuno atangaze kuwa kesho ni siku ya mavuno, na kila mtu ambaye ni mhitaji au maskini aje shambani na kuchukua haki yake. Aligawanya mavuno yote katika sehemu tatu. Theluthi moja akaiuza, theluthi moja atawapa maskini, na theluthi moja akajiwekea yeye na familia yake nyumbani. Kwa hivyo kila mwaka maskini wakingojea kwa hamu siku ya mavuno.
wakijua kwamba wana haki yao katika mali ya mtu huyu mwadilifu. Na kwa sababu ya matendo yake mema, kutoa sadaka, shamba lake lilibarikiwa na likaongezeka matunda kila mwaka. Mtu huyu alikuwa na watoto watano na hawakufurahisha na kile baba yao alikuwa akifanya. Daima wakimwomba baba yao aache kutoa sadaka theluthi moja ya utajiri wake, wakimwambia kwamba wao walikuwa na haki zaidi ya utajiri wake, na ikiwa angeacha kutoa sadaka basi wangekuwa matajiri katika kijiji kizima. Lakini baba hakuwasikiliza. Kati ya watoto wake watano ni mmoja tu kati yao alifurahishwa na kile baba yake alikuwa akifanya. Mwaka mmoja, siku chache kabla ya msimu wa mavuno, mtu huyu mcha Mungu aliugua. Shamba lake la matunda lilikuwa limejaa matunda na maskini walikuwa wakingojea siku ya mavuno. Lakini kabla tu ya siku hiyo, mtu huyo alifariki. Siku moja kabla ya siku ya mavuno, watoto wa mtu huyu walikwenda kwenye shamba kukagua matunda. Walifurahishwa na kiasi gani kilikuwa. Na kisha shetani akawanongoneza wakijifikiria kwamba mwaka huu hatutotoa hata tunda moja kwa maskini. Mkubwa kati yao alipendekeza akasema, baba yetu alikuwa amezeeka na akili yake haikuwa sawa. Sasa wache tukusanyike pamoja na tukubaliane kuwa hatutatoa chochote cha utajiri huu. Tutagawanya kati yetu na kila mmoja wetu anaweza kufanya pendavyo na haki yake. Kwa kufanya hivi tutaongeza utajiri wetu na hadhi. Kwa hivyo alipanga kuamka asubuhi na mapema na kuvuna matunda kabla ya maskini yoyote kufika. Wote walikubaliana na hili isipokuwa mmoja wao ambao alisema, mnafikiri hili ni wazo zuri, lakini kiukweli ni wazo baya. Kwa hivyo aliwaambia wamuogope Mwenyezi Mungu na wafuate nyayo za babao, lakini walipuuza ushauri wake na kufanya kama watakavyo. Wapendwa Waislamu, Qur'ani inatuambia jinsi walivyopanga kuzuia maskini kuchukua haki yao ambao baba yao akiwapa. Walisahau kama vile wengi wetu tunasahau kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa. Walisahau kuwa ukitoa sadaka basi Mwenyezi Mungu anakubariki katika mali yako na anakuongezea utajiri. Kutoa sadaka huongeza utajiri, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, utajiri haupungui kwa kutoa sadaka. Basi wakati wa usiku kila mtu alikuwa amelala na hajui nini kinatokea. Mwenyezi Mungu alituma moto juu ya shamba na kuliteketeza. Kila kitu kiliharibiwa, miti, matunda na kila kitu kimeungua kabisa. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Qalam, fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun, basi lilitokea tukio juu yake kutoka kwa Mola wako mlezi, nao wamelala, likawa kama usiku wa giza. Ndugu waliamka asubuhi mapema wakitarajia kuchukua mali yao kabla ya kila mtu kuamka. Walinyemelea shambani wakiwa waangalifu wasipige kelele yoyote. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an Suratul Qalam aya 21 mpaka aya 27, asubuhi wakaitana, harakisha harakisha kwenda kwenye shamba lako ikiwa unakusudia kuvuna mazao yake. Basi wakaenda wakinongonezana, hakikisheni mtu maskini haingii shambani leo. Nao wakaenda tayari kuvuna. Sasa fikiria mshtuko na mshangao wao walipoona shamba lao lote la mazabibu yaliyokuwa mengi imechomeka lote, yote yaliharibiwa na hakukuwa na kitu kabisa. Walidhani walipoona shamba la kuwa walikuwa mahali pengine, hawakuamini kwamba walikuwa kwenye shamba lao. Lakini jua lilipotokea waligundua kweli ilikuwa ni shamba lao, na hii ilikuwa ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya yale waliokusudia kufanya. Ndugu mmoja aliwashauri wasiwe na tamaa. Ndugu mmoja aliyewashauri wasiwe na tamaa alisema, je, sikuambia mumtukuze Mwenyezi Mungu? Sikuambia muendelee nacho baba alikuwa akifanya?
Walitaka kuwanyima waja wa Mwenyezi Mungu khairi itokayo shambani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliwanyima fadhila zake. Ndugu walijuta na kutambua makosa yao. Walisema kama Qur'ani ilivyosema, ametakasika Mwenyezi Mungu, hakika tumekuwa tukifanya vibaya. Kisha wakaanza kulaumiana wao kwa wao, wakasema, hakika sisi tulikuwa wahalifu, labda Mwenyezi Mungu ataturuzuku bora kuliko hayo. Tunatubu kwake na tunamrudia tukiwa tunaamini. Mwenyezi Mungu alikubali toba yao na akabadilisha shamba lao la mazabibu na kuwapa bora, na wakaendelea na tendo jema ambalo baba yao alikuwa akifanya. Wapendwa Waislamu, kilichotokea kwa ndugu hawa ni kitu ambacho kinatokea kwa wengi wetu. Mwenyezi Mungu ametubariki na utajiri na tunatoa sadaka, lakini Mwenyezi Mungu anapotuzidishia utajiri wetu hatuzidi katika kutoa sadaka. Tunakuwa wachoyo na tunatoa kidogo au tunaacha kabisa. Tunadhani kuwa utajiri wote ni wetu. Ikiwa utajiri wetu ungetoweka, ni nini kingebaki? Hakuna kitu, lakini kujuta kwamba hatukutoa sadaka. Ndugu wapenda, katika hadithi hii kuna mafunzo kadhaa ambayo tunaweza kujifunza. Kwanza, utajiri tulionao ni wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa utatoa sadaka kutoka kwa mali ya Mwenyezi Mungu, basi atakubariki na kukulipa zaidi. Pili, kutoa sadaka kunalinda mali yako. Tatu, kutoa katika sadaka huongeza tu mali yako na inasababisha wewe kupata dua za malaika. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, kila siku malaika wawili hushuka na mmoja wao anasema, ewe Mwenyezi Mungu, fidia zaidi kwa mtu anayetoa sadaka. Na yule mwingine anasema, ewe Mwenyezi Mungu, uharibu mali ya yule anayezuia sadaka. Na mwishowe, baada ya kufanya kosa, ikiwa tunajuta na kumrudia Mwenyezi Mungu kwa kweli, kwa tauba, basi Mwenyezi Mungu atakubali tauba yetu na ataturudishia malipo bora kuliko yale tuliyokuwa nayo hapo awali, kama ndugu yetu hao katika hadithi. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba atufanye kutoka wale wanaofaidika na kujifunza kutoka na hadithi za Qur'an na kutuongoza na kutubariki sisi sote. Amin.